Unaijua? Ah, wewe lazima nikudunge zawadi. Patie zawadi. Huyu anajua mpaka jina yangu ya ndani. Nafikiria hapa sijulikani. Ai! Enda upike chapati, si ndio? Na mimi ndiye askofu wa JCM na JCM TV, na tumekuja kuwatembelea watu wa Awasi, na hapa tumesindikizwa na Raha Premium. Mnapenda Raha Premium? Mnapenda Raha? Na kuna mama huyu. Kuja nikupe zawadi. Huyu ameimba. Ni kuokoka ama ni energy? Unajua umeimba, nilikuwa nakuona kwa simu yangu vile umeimba. Na sisi huwa tunasema watu wapendane, watu wahurumiane na watu waishi kwa umoja. Raha Premium ni kampuni inaitwa Joy Millers Limited, na sisi hutengeneza unga mara tatu. Tuna unga wa Raha Premium Kavagara, tuna unga wa Joy Max ama Mwivoko, na pia tuna unga unaitwa Raha Premium Ngano. Na wakati wowote unapo support Raha Premium, nasi tunapata nafasi ya kutembea mashinani tukihubiri huyu Yesu Kristo, na pia tukipatiana zawadi kidogo. Sini vizuri hata mtu akipata, mtu mmoja akipata, si mmoja amepata. Sini ukweli? Mtu mmoja akipata, mmoja amefanya nini? Amepata. Na kuna familia haitalala njaa kwa sababu tumepitia hapo. Si sasa huyo mama tumemuondoa kwa budget ya unga. So ukitu support, endeleeni kusupport Raha Premium, endeleeni kununua Kavagara, Mwivoko na Joy Max na Raha Premium ngano, na ili na sisi tuweze na tupate uwezo wa kuja hapa. Haya, sasa nani mshindi hapa? Huyu ndiye mshindi. Huyu na wewe ndio unakaa kumaliza mbele.
Sasa unajua huyu alichukua kidogo.
Ati amefanya nini?
Mimi nilikuwa nimepewa ugali kubwa bwana, na ugali ya jamaa ilikuwa kidogo bwana.
Lakini si wewe ndio una bahati. Hata tukienda wewe kesho utakula tena kesho.
Lakini bwana watu wanaona sijui kukula ugali, lakini yangu ilikuwa kubwa.
Ebu ambia watu umesikiaje hiyo unga?
Unaona? Unga yenyewe nimesikia kama hiyo iko sawa, iko BA.
Iko Haya, utaenda nyumbani hivyo. Unaona ukifika nyumbani, pelekee mtoto wako umwambie nimekutana na watu wa Raha Premium, alafu upatie mama umwambie uko naye?
Niko BA.
Uko na bibi?
Niko na bibi na watoto wawili.
Watoto wawili na hii nguvu yote bwana.
Si ndio bwana, mimi bado ni mdogo lakini watu wananiona mimi ni mzee.
Sasa lazima uongeze mtoto.
Lazima nitaongeza mtoto kwa sababu ya nguvu.
Naju, angalia pale kwa kamera, ambia mama nakuja.
Mama nakuja.
Haya, umpelekee hiyo, mwambie leo umekutana na watu wa Raha Premium. Asante sana, God bless you. Haya, huyu ndiye mshindi. Ati umesema unaitwa nani?
Naitwa Kevin Otieno.
Kevin Otieno. Hebu ambia hawa watu ukikula hiyo ugali na maziwa, hebu imagine sasa uipate na matumbo, Hebu imagine sasa uipate na mlenda. Na ate fulu. Fulu ni nini? Oh, ni samaki. Oh, fulu ni samaki. Hebu imagine sasa uipate basi na fulu. Hebu ambie vile umesikia.
Kuoni kiyudo gomena to mit sana. Kafagara kende mwachamo.
Kafagara.
Kafagara, Kafagara.
Oh, hii ndio, oh, hii ndio follow. Na sasa kwani uko na kidogo aje? Hii ni ya ngapi? Yeah? Hiyo ni ya pesa ngapi?
Hii ni ya 30, nilikuwa na pesa kidogo.
Oh, ni ya dhati, ulikuwa na pesa kidogo.
Nikachukua tu hii kidogo, tunaenda tu kuongeza maji na supu.
Hebu leta. Na sasa hii kwa sababu ni kidogo, si ukiweka maji mingi itafufuka.
Si tunaweka na nyanya kidogo, na nyanya pia inawekwa ndani.
Hii umenunua wapi?
Nimenunua kwa soko huko.
Uko na watoto
Niko na watoto wawili, Michelle na Felix.
wawili? Yeah?
Michelle na Felix.
Sio Michelle.
Michelle Atieno, Felix Omondi.
Sio Michelle, ni Michelle. Sema Michelle.
Baba Michelle.
Baba, si unaona Baba Michelle na huyo ati na huyo mwingine anaitwa nini?
Sasa nimejua.
Probox.
Wala anaitwa Felix Otieno.
Oh, Felix Otieno Omondi.
Otieno Omondi. Yeah.
Na mama anaitwa
Mama yake anaitwa Lucy Awino.
Lucy. Sasa mimi leo kwako mimi ndio ndakusimamia. Sasa hii kuongea ukweli, watoto wawili na wewe na mama.
Si bado sijamaliza jua kali, bado nilikuwa bado mimi ni mtu wa jua kali tu hapo.
Oh, unafanyanga kazi gani? Oh, wewe ni mtu wa jua kali. Haya, sasa shika hii. Baada ya dakika 2 utaona muujiza. Si ndio? Mwambie ataona muujiza. Mwambieni ataona muujiza. Sasa huyu acha tumpatie zawadi kwanza, si ndio? Haya, sasa ukienda nyumbani pelekea watoto zawadi maridadi. Alafu leo usinunue unga, na siku ya kesho pia usinunue unga. Alafu nikasema nitakudunga thao. Si yako sawa? Si yako sawa? Sema raha na injili. Sema kanisa ni JCM. Hapa kuna pastor tumpatie branch ya Awasi. Compassionate Gospel, si ndio? Injili ya huruma na utu, kuhurumiana. Sema kuhurumiana. Haya, sasa huyu baba Michelle. Yeah? Ati nikumkerera kafizi. Yaani mpaka Wakikuyu mko huku. Yaani hakuna mahali Kenya unaweza enda ukose mtu wa mlima. Ni kuolewa ama ni kujileta? O kwenu Naivasha?
Pastor Muhia ndio pastor.
Eh? O Pastor Moya ndiye eh?
Dewa
Kwenu ukiwa nyumbani unaenda JCM ya Naivasha?
eni haria wokire audition ko audithia Pastor Muhia.
Ordination, the audition.
Oh my God.
Riu niki wikaga guku?
Nĩ gũcora njoraga no nyandĩke maandishi ta maya JCM.
Eh.
Yeah, hallelujah.
Oh. Anasema ati alikuja hapa yeye kazi yake ni kuchora, yeye ni mchoraji.
Hey.
Na kweli Wakikuyu ni watu wa kuchora. Sasa Baba Michelle, umenunua wapi fulu? Kwa soko pale. Yeah?
Nimenunua pale.
Umenunua pale ya 30 bob.
Nimenunua ya 30 bob na nilikuwa nayo karibu.
Sasa unataka kwenda nyumbani?
Bado siendi, bado nilikuwa nataka kutafuta zingine.
Oh, sasa hii already ikae kwa mfuko. Sasa unaweka samaki aje kwa mfuko mpaka jioni.
Niongeze na nitaongeza hata na sukuma imewatosa tu.
Oh, ukiongeza na sukuma imetosha. Haya, sasa leo kwako nataka hawatakula ugali, watakula chapati. Watakula nini?
Watakula chapati.
Eh?
Chapati.
Watakula chapati na kesho wakule kavagara.
Chapati.
Sema kavagara.
Kanyo.
Sema kavagara.
Eh?
Sema kavagara.
Kamadhara.
Asa. Haya, sikia. Ambia bibi yako na Kijaluo, Mama Michelle.
Mama Michelle.
Mwambie sasa na Kijaluo. Mwambie ile chakula ingine iko huko yote mwaga chini.
Min Michelle chiemo mantie kacha chaka puk piny te.
Mwambie nakuja nyumbani kama mzee.
Abiro kaka jaduong'.
Haya, leta kesho. Haya, shika hapo, hiyo ni ya kesho. Leo wakule chapati. Leo wakule nini?
Leo wakule chapato, kesho wakule raha.
Sema Raha Premium.
Raha Premium.
Ngano.
Grade 1.
Grade 1.
Sifted.
Hey! Haya, alafu mimi ndiye askofu wa watu wote. Hii Kenya yote si mimi ndio askofu wa watu wote. Ukiwa askofu wa Gen Z, si wewe ni askofu wa watu wote. Sasa leo hata wasikule nini? Yeah? Leo wasikule hiyo. Wasikule fulu. Nimesema leo wakule nini? Wakule chapati na nini? Wakule chapati na nini? Na nyama. Sema nyama. Sema wakule chapati na nini? Si huyu ni mzee mzuri. Hebu imagine huyu mzee ameenda kazi akapata 30 bob, kwanza akanunua chakula ya familia. Akasema anataka tena kurudi jua kali tena apate ingine ya jioni. Si huyu ni mzee mzuri?
Wonderful. Hiyo ndio raha na Injili. Asanteni sana watu wa Awasi na wapenda. Mungu wetu awabariki.